Kijana ambaye ana maono mazuri ya kujenga, ana maono ya kwenda mbali, uwe msiri sana, kwa sababu vita aliyokutana nayo Yusufu sio vita ya kawaida. Unaweza ukapigwa vita vya kiroho na hujazungumza, kwa sababu mapepo yanaona unakwenda. Ukiona unazuiliwa, ujue una kitu kikubwa. Jaribu kukwepa maneno, mdomo unakuletea shida. Kila mtu aliyepigwa ni mtu wake wa karibu amempiga, ni rafiki yake wa karibu amefungua mlango. Kila mwizi anayekuja kuiba kwenye nyumba ni lazima ahakikishe mwenye nguvu amekamatwa. Yaani maana yake ile nguvu ya yule mtu, ile nguvu ya yule kijana iko kwa nani, lazima ahakikishe anaipata. Nataka nikwambie kitu kimoja kijana, kila unakoenda kuleta mzigo au unakofanya kazi, hakuna sababu ya kila mtu kujua unafanya nini. Hakuna sababu ya kujua unanunua TV wapi, unaziuza wapi. Wateja wapate unachokileta, unachokizalisha, lakini chunga sana kiwanda chako ambacho ni mdomo wako. Unachokizungumza unatoa maelekezo kwa maadui. Adui anapigana na vijana sana. Kienda sasa kwenye vilabu, vijana wamejaa jioni. Kienda kwenye pombe, baa imejaa vijana, tena wenye umri mdogo. Ukikuta wazee ni wale moja moja, lakini vijana wamejaa, wa kike na wa kiume. Hii si sababu kwamba kwenye makanisa hakuna maombi, nyumbani kwako hakuna maombi. Ni kwa sababu shetani anakuambia hapa ndipo unapofanikiwa, lakini hapo ndipo unakutana na marafiki wabaya, unakutana na maono mabaya, unakutana na vurugu ya maono yako. Linda sana moyo wako, linda sana ulicho nacho kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana chemchemi ya mafanikio iko moyoni, iko ndani ya imani yako, iko ndani ya maono yako. Kufanikiwa ni ndani kwanza, imani yako iinuke na kila mtu ajue ya kwamba mbona mtu huyu anatembea tu, mbona mtu huyu anafanikiwa kama anafanikiwa vile. Waliofanikiwa wameanguka mara nyingi. Waulize vizuri. Leo nakuletea Roho Mtakatifu akusimamishe katika jina la Yesu Kristo. Simama, simama, imani kwanza, ndipo utajua ya kwamba uliwahi kumkosea Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.